Gani mtazamaji wa CAF TV, pasi na shaka ubuheri wa afya. Moja kwa moja anaenda kukupeleka viwanjani na moja kwa moja tunaenda kumwangazia beki kisiki wa Young Africa na si mwingine ni Yao Attohoula Kouassi. Ukizungumzia wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu katika kikosi cha Young Africans, basi utakuwa unamzungumzia Yao Kouassi almaarufu kama Jeshi. Mbavu hii ya kulia ya Young Africa amekuwa ni mmoja wa wachezaji muhimili mkubwa wa klabu hiyo na mmoja ya wachezaji wenye nidhamu kubwa kati ya wachezaji wa klabu hiyo. Yao Attohoula Kouassi almaarufu kama Jeshi amekuwa ni mmoja ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu katika kikosi hicho. Juzi Yanga ilitangaza wachezaji wote kurejea Dar tayari kuingia kambini Avic Town siku ya Jumanne Julai 8, ambapo maandalizi ya pre-season yataanza rasmi. Yao ameianza safari mapema, pengine leo atakuwa jijini Dar es Salaam tayari kuingia kambini Jumatatu Avic Town. Kocha mkuu wa Young Africa Miguel Gamondi amewekea wachezaji wake masharti kuwa ni lazima kila mmoja awepo kambini siku ya kwanza. Lengo na mahususi ni kuianza pre-season kwa pamoja. Gamondi akufurahishwa na kilichotokea msimu uliopita ambapo baadhi ya wachezaji walichelewa kurudi kambini na kuvuruga ratiba ya mwamba huyo kutoka Argentina. Yanga itakuwa na zaidi ya wiki 3 za maandalizi kabla ya kuelekea wiki ya mwananchi ambayo itakuwa ni Agosti 4. Moja ya vitu ambavyo Miguel Gamondi anavyo ni heshima kwa wachezaji wake. Hivyo basi pindi anapotaka kitu kifanyike uwaga hahitaji mambo mengi na ni mtu mwenye msimamo mkubwa na mkali. Hivyo wachezaji wote watatakiwa kuripoti Avic Town Julai 8. Miguel Gamondi ameweka masharti mazito kwa wachezaji wake. Hivyo basi kila mchezaji atapaswa kuripoti kwa wakati ili mradi wote waanze pre-season kwa pamoja na kuepuka kile kilichotokea msimu uliopita ambapo baadhi ya wachezaji walichelewa kuripoti kambini na kupelekea programu ya kocha huyo kuvurugika. Wachezaji wa Young Africa baadhi wengine wameshaanza safari ya kurejea Dar. Lengo ni kuiwahi siku hiyo na kuto mkela kocha huyo. Huku ukiangalia Young Africa usajili waliofanya, asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni wale ambao wanajua vyema soka la Tanzania na wanamfahamu vyema kocha huyo Miguel Gamondi. Hivyo basi kutoepusha hali ya kumkela kocha huyo, naamini wachezaji wote watafika kwa wakati kambini Avic Town. Lengo ni kuanza kwa pamoja mazoezi na kocha huyo. Programu na kila kitu kuhusiana na pre-season kimeshaandaliwa. Inavyosubiriwa ni tarehe rasmi ambaye ni Julai 8. Wachezaji wote wanatakiwa kuripoti kambini na kuanza rasmi pre-season, ambao kwa mwaka huu Young Africa watasalia katika jiji la Dar es Salaam pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.